Familia moja huko Maua, eneo bunge la Igembe Kusini, kaunti ya Meru, imeachwa katika majonzi baada ya mtoto wao kufariki katika kile wanadai ni seli ya polisi. Kulingana na familia, mnamo Disemba tarehe 26, Duncan Mutethia mwenye umri wa miaka 20 alikamatwa baada ya kupatikana akipigana na mwanamume mwingine kuhusu simu ya rununu. Walisema alipigwa kikatili hadharani na maafisa wa polisi kabla ya kufikishwa katika kituo cha polisi cha Maua akiwa na majeraha mabaya. Familia inasema hiyo ilikuwa mara ya mwisho kumuona au kusikia habari zake, kwani polisi kutoka Maua hawakuwaruhusu kumuona hata kwenye chumba cha polisi. Hata hivyo, walipotembelea kituo cha polisi usiku wa kuamkia tarehe 28, walitaarifiwa na mmoja wa waliokuwa rumande kwamba Duncan alipoteza maisha asubuhi hiyo akiwa ndani ya seli.
Alikufa 27, wakatuficha 27, wakatuambia 28. Nandi wao si wao walituambia 28, ni mabusu wenzake hawakutuambia, walipeleka mwili mochari, ni kama haikuwa na maana.
Nikaenda kuangalia Duncan yuko polisi, nikaenda nikakuta yule kijana alikuwa amewekwa na yeye Dan. Nikamuuliza mko na Dan, akaniambia ndani asubuhi ya kuamkia leo wamemtoa akiwa amekufa na akawekwa kwa gari ya polisi akapelekwa hospitali Mochari General.
Sasa tu tunaomba usaidizi kwa serikali kwa sababu hata mtoto wangu sijui kama atasoma tena, mwenye ako form 2 saa hii tulikuwa tunasaidiana na yeye.